Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Doctor Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na siri nzito za mti wa mkundekunde. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mti wa mkundekunde. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa mkundekunde, namaanisha mizizi ya mti wa mkundekunde. Kwa yule mwanaume anasumbuka sana na maradhi ya ngiri, sawa eh? Chukua mizizi ya mti wa mkundekunde, tumia kuchemsha katika maji yenye ujazo wa kikombe cha robo, uwe unakunywa. Fanya huu mwendelezo kutwa mara tatu. Fanya mwendelezo huu kwa muda wa siku 14. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa unasumbuka na maradhi ya ngiri, yatakuwa ni yenye kutoweka. Mti wa mkundekunde, namaanisha mizizi yake. Kwa yule mwanamke ambaye ana shida ya kutokushika ujauzito na hata akishika mimba inakuwa ni yenye kuharibika. Chukua mizizi ya mti wa mkundekunde ichemshe. Baada ya hapo tumia kunywa kutwa mara tatu, namaanisha ukiwa katika hedhi. Kunywa mpaka hedhi yako itakapokuwa imekatika. Baada ya hapo endeleza mwendelezo tena mbele kwa muda wa siku 7 mbele. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama mwezi huo utakuwa hujashika ujauzito, basi mwezi unayefuata vile vile tumia kunywa mizizi ya mti wa mkundekunde. Ukiona tena mwezi wa pili hujashika ujauzito, basi tumia tena kunywa mwezi unaofuata. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, haitopita miezi 3 utakuwa ni mwenye kushika ujauzito. Na hata zile homoni zako kama zilikuwa haziko sawa, hazibalance, basi hakika homoni zako zitakaa sawa na utashika ujauzito. Na hata kama ulikuwa na tatizo la kushika ujauzito na mimba kuporomoka, mimba itakuwa sio yenye kuharibika. Haya ni maajabu ya mti wa mkundekunde. Mti wa mkundekunde, namaanisha mizizi ya mti wa mkundekunde, kwa yule mwanamke anayesumbuka na matatizo ya kuziba kwa mirija ya uzazi na mayai yake vile vile yanakuwa hayapevuki, sawa eh? Chukua mizizi ya mti wa mkundekunde, tumia kunywa. Chemsha ile mizizi katika maji yenye ujazo wa kikombe cha robo, kunywa kutwa mara tatu. Fanya mwendelezo kwa muda wa siku 14. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama mirija yako ya uzazi itakuwa iliziba, basi itakuwa ni yenye kufunguka. Na vile vile kama ulikuwa unasumbuka vile vile na matatizo ya mbegu za uzazi, sawa, basi zitakuwa katika usawa na vile vile utakuwa ni mtu mwenye kushika ujauzito. Na vile vile kwa yule mtu mwenye shida ya upevushaji wa mayai ya uzazi, kwa wewe mwanamama au mwanadada, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila jambo lako litakuwa sawa, mayai yako yatapevuka na vile vile hata zile homoni zako zitakuwa katika usawa. Haya ni maajabu ya mti wa mkundekunde. Mti wa mkundekunde, namaanisha mizizi yake, kwa yule mtu ambaye anasumbuka na maradhi ya tumbo au hasa kwa kina mama wanayesumbuka na maradhi ya chango, anapata maumivu makali sana chini ya kitovu, au wakati anapokuwa anaingia katika hedhi anakuwa anasikia maumivu makali sana, au kwa yule mtu ambaye amelishwa uchawi, anahitaji kuuvunja ule uchawi uliopo katika mwili wake, yani anahisi kama kunakuwa kuna hali ya vitu kutembea ndani ya mwili, sawa. Fika asubuhi na mapema katika mti wa mkundekunde wakati wa jua kuchomoza au kabla ya jua kuzama. Chukua mizizi ya mti wa mkundekunde ichemshe, tumia kunywa kutwa mara tatu. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 14. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa unasumbuka na maradhi ya kichawi, unahisi kuna vitu vinatembea ndani ya mwili wako, vitakuwa ni vyenye kutoweka. Hata kwa yule mwanamama ambaye anasumbuka na maradhi ya chango, namaanisha chango la uzazi au katika mfuko wa uzazi, au anakuwa anasumbuka na maradhi makali sana ya maumivu wakati wa hedhi au wakati wa tumbo kumuuma chini ya kitovu, hii shida itakuwa ni yenye kutoweka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mizizi ya mti wa mkundekunde kwa yule mwanamke ambaye kizazi chake kipo mbali, sawa eh? Na vile vile Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kichwa, chukua mizizi ya mti wa mkundekunde ichemshe. Baada ya hapo ya kuchemsha, chukua ubani wako, ubani maka, loweka, dumbukiza katika dawa ya maji ambayo ulichemshia mizizi ya mkundekunde ndani ya masaa 5. Baada ya ule ubani maka kuanza kuyayuka, basi tumia kunywa kwa wewe mwanamama ambaye unahitaji kuvuta kizazi chako kiko mbali wakati wa hedhi, sawa eh? Na kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kichwa ya mara kwa mara, basi kunywa hayo maji kutwa mara tatu. Fanya mwendelezo kwa muda wa siku 5. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama maradhi ya kichwa yalikuwa yanatokana na mashetani, kama maradhi ya kichwa vile vile yalikuwa yanatokana na uchawi, basi hali yako ya kichwa kitakuwa ni chenye kupoa. Haya ni maajabu ya mti wa mkundekunde. Majani ya mti wa mkundekunde kwa yule mwanamke ambaye vile vile anahitaji kupevusha mayai yake zaidi na zaidi, basi majani ya mti wa mkundekunde ukiyatumia kuchemsha na ukanywa, vile vile mayai yako yatapevuka. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 21. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mayai yako yatapevuka na kuwa sawa. Majani ya mti wa mkundekunde vile vile ni majani mazuri sana ya kukupa mvuto wa kupendwa na kuheshimika kila kona ya dunia utakayopita. Chukua majani ya mti wa mkundekunde, yaanike katika kimvuli, kisha baada ya hapo yatuange, uanike tena katika kimvuli. Tumia kukoga kutwa mara mbili. Tia nia unapokuwa unakoga kwamba unasafisha nyota yako na vile vile unaipandisha nyota yako na unahitaji kuwa na mvuto wa kuonekana kila kona dunia utakayopita. Hakika utaenda kusafisha nyota yako na utakuwa ni mtu mwenye kuheshimika sana. Haya ni maajabu ya mti wa mkundekunde. Mti wa mkundekunde kwa yule mtu ambaye amefanyiwa uchawi, na maanisha ametengenezewa joka tumboni, joka lenye kutembea la kichawi au joka la kishetwani, na unahitaji kuua ule uchawi na lile joka vile vile uweze kuliondosha katika mwili wako. Unahisi kama linakuwa linatembea ndani ya mwili, katika mgongo, katika tumbo, sawa eh? Fika asubuhi na mapema pamoja na jogoo wako mwekundu. Fika katika mti wa mkundekunde, mchinje yule jogoo kwa nia kabla ya jua kuchomoza au wakati wa jua kuzama. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu vile unavyohitaji. Pia sema, na mchinja jogoo huyu na acha damu yake iwe kama ni swadaka. Baada ya hapo, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, kwa viumbe waliopo katika mti huu wa mkundekunde nimewapa swadaka, basi mimi naomba pia vile vile kama maradhi yangu yalifanyiwa swadaka, basi naomba uchawi ni wenye kutoweka, ili joka ambalo lipo ndani ya mwili wangu linatembea, naomba likatoke, joka la kichawi au joka la kishetwani, au kama ulilishwa uchawi mweusi usiku unapokuwa unalala unaoteshwa unakula manyama ya watu, sawa eh? Mchinje ule jogoo, kisha baada hapo chukua mizizi mitatu tofauti tofauti ya mti wa mkundekunde, kisha wakati unaondoka hakikisha usigeuke nyuma, hata ukiitwa jina lako. Utakapokuwa umefika nyumbani, chemsha ile mizizi, tumia kunywa kutwa mara tatu. Fanya mwendelezo kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu shida yako itakuwa ni yenye kutoweka. Haya ni maajabu na miujiza ya mti wa mkundekunde. Mti wa mkundekunde, namaanisha mbegu za mti wa mkundekunde, ukitembea nazo au katia nia kwa mtu ambaye unamfuata akupe msaada, basi hakika yule mtu ulimkusudia atakuwa ni mwenye kukusikiliza. Na vile vile mizizi ya mti wa mkundekunde, kwa yule mwanaume anayesumbuka na matatizo ya nguvu za kiume, basi tumia kunywa kutwa mara tatu. Fanya mwendelezo kwa muda siku 20. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni mwanaume alshababi. Mti wa mkundekunde hufahamika kama mwingajini kwa baadhi ya makabila na kwa baadhi ya sehemu. Tutakutana katika somo la pili kuelezea mti wa mkundekunde pori au mwingajini. Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Doctor. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.